Hivyo ndo maplayers hukuwa, eh? Champions League night.
Tottenham versus Dortmund. Spurs will win this game because I think Dortmund right now hawajatravel na Marco Reus and he's one of their best players, na plus defense yao lately imekuwa na mishaps. Ukiona weekend walitoka from 3-0 up to 3-3. So I think Tottenham with their strike force na players wao vile wamerudi might get a win. Real Madrid versus Ajax. Real Madrid pale Champions League hawananga mchezo. They're very serious about this tournament. I think Madrid will get something from this game. 2-1 Madrid.
Kumbuka Real Madrid anawaka mwaki kweli kweli baada ya kuifunga Atletico Madrid kwenye Madrid derby na kuchukua nafasi ya pili La Liga. Vinicius yule mtoto Junior anawaka hadi kumweka nani yule Gareth Bale, Benzema kwenye lile benchi. Ni mechi ngumu sana, lakini usisahau Ajax, tajriba walionayo, uzoefu walionao na kuwalazimisha vijana wadogo kupiga mpira, unatarajiwa kuwa mchezo mgumu sana. Na Ajax hasa wakiwa nyumbani walicheza vizuri sana hatua ya makundi dhidi ya Bayern. Mechi hii mabao yapo, lakini naipa Ajax ushindi. Ulaya tunaizungumzia Tottenham Hotspur dhidi ya Borussia Dortmund. Borussia wanaongoza Bundesliga, lakini waliteleza wikendi dhidi ya Hoffenheim wakiwa wanaongoza mabao matatu. Hawana nahodha wao Marco Reus, na Spurs pia majeruhi kina Harry Kane, Dele Alli hawapo. Ni mechi ngumu. Nakumbuka Dortmund walikuwa kundi gumu sana, alikuwepo Napoli, kutaja tu baadhi ya timu, lakini ni mechi kubwa tena ajabu. Wembley pana kismat na ni klabu bingwa barani Ulaya. Ninavyoona upo uwezekano mkubwa sana wa GG kwa maana timu zote mbili kufungana, lakini mwisho wa siku Spurs itaweza kupata ushindi kwenye mechi.
Game prediction. Tottenham versus Dortmund. Tottenham to win 2-0. Juu nimeona Tottenham wako on form na pia wako on form kwa ligi na pia wanatafuta kupenya hii round of 16. Alafu na pia nimecheki Dortmund defense yao iko poa hivyo sana. So naona wakichapwa 2-0 hiyo game ya UEFA Champions League. Alafu ukikuja kwa Ajax na Real Madrid, Real Madrid wako on form na nimeona Ajax pia game zao kwanza ya mwisho hiyo wametoka kuchapwa. So I think Real Madrid wataenda kushinda na 3-1. Real Madrid to win 3-1.
Tottenham prediction 1, Dortmund 2. Tottenham have no services of Harry Kane and Dele Alli, so we expect Dortmund to shine because Dortmund at the moment they have played 50 matches and have 50 points from 21 games, which shows that they have a lot of character. And Tottenham has been able to gain 60 points out of 26 matches. That will be a bit tricky because without their stars, it's a bit problem. But in the second match of the night will be Ajax Amsterdam versus Madrid Real. And we have seen the last 5 matches of over the years, Ajax has never been able to win against Madrid in the last 5 matches over 12 years. But from the history of it, Madrid might be able to win because you can see it is on the top form right now. It has been able to manage 45 points out of 40, out of 23 games. Ajax will be out of service from by Bruno and Lisandro, whereas Madrid will be without the services of Isco and Llorente. So final prediction, Ajax 1, Madrid 2.